Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Leo tupo na Mama Khadija. Mama Khadija bwana, kuna tuhuma hapa kwamba umemteka yule aliyekuwa mkweo baada ya kumwacha Khadija akamoa Salama, umeenda nyumbani kwa Salama asubuhi na mapema, unagonga mlango, umefunguliwa, umemteka kijana wa watu. Hii nini hii bwana?
Yaani watu wengine bwana wanapenda kufuatilia maisha. Mimi nimeenda kwa huyo Juma na watu gani hao?
Nasikia ulikuwa na genge, una genge la wahuni.
Ah, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi mwenyewe huyo Juma na mudu. Niende na genge la watu la nini? Eh? Yaani mimi siwezi nikaenda kufanya vitu kama hivyo.
Kijana yule msichana wa watu analia, analalamika kwamba mume wake anamtaka mume wake. Ile ama mateso ama nini?
Anamtaka mume wake gani? Aseme mume wa wote, sio mume wake. Alafu kuhusu hizo habari za Juma, mimi sipendi kuzizungumzia sana. Aseme kwamba akanitindishia kwamba mimi Juma si nimemteka. Juma ni ndege wetu. Anaweza akaingia kwenye tundu. Asishangae kinachomliza yeye ni kitu gani hapo?
Anamtaka mume wake. Kwa nini umteke mume wake?
Katekwa na nani? Mimi naweza nikaenda nikamteka huyo Juma?
Inavyosemekana ni kwamba ilikuwa asubuhi asubuhi na mapema, umefika, umegonga mlango, umefunguliwa, umembeba begani wewe na wahuni wenzako. Nasikia kuna wahuni, una genge. Kwanza tuanze kwanza kwenye genge.
Ah, hamna genge kama hilo. Mimi mwenyewe yani huyo nani na mudu huyo Juma, mimi nilienda kweli kwa mkwe wangu. Alija alikuwa anamtaka mume wake. Analalamika, oh, sijamuona Juma, alete matumizi, sijui Sadiki, sijui nini. Nikamwambia tulia. Mimi nikaenda mpaka kule odi. Akatokeza bichwa lake kaa boneti. Mamko vipi? Nikamwambia njoo. Kamsogeza. Nikambeba mwenyewe. Haya sasa nimbebe na watu wa nini? Mimi namuogopa huyo Juma. Mimi Juma sikuogopi. Mimi nikiamua jambo langu mimi mwenyewe nakubeba begani naondoka na wewe. Kwanza wewe mke wako asilete mdomo wake. Asijione kafika kwenye hiyo ndoa.
Mke wake anasema hana hata amani kwa sababu watu wanatekwaga, wakirudi wanarudi wamekufa. Ndio hicho anachopata wasiwasi kwa sababu hajui mume wake amepelekwa wapi.
Huko hawezi kufa, huko anapewa mapenzi moto moto.
Kwa hiyo yuko wapi Juma? Na je, umemteka hujamteka?
Ah, sijamteka Juma.
Yuko wapi sasa?
Juma atakuwepo. Sasa akasafirishwa tu. Akawa wewe unaweza kusema Juma siku hizi analala nje hajulikani, alale hata nje, analala ndani kwenye neti.
Mbona inasemekana kwamba akiwa ametekwa hivyo manake hata kwenye shughuli zake haendi. Hilo sasa wamuoni kama ni madhara kwa kijana ambaye anajishughulisha? Nyinyi mnaamua kufanya hivyo kisa mambo ya mapenzi?
Haya ni mapenzi ya mkwe wangu na mwanangu. Wao wasiingilie. Anakula, anashiba. Kazi ya nini sasa afanye? Mimi mwenyewe najua kuforce mazingira, akapata hela, akaishi. Na lea ving'ande wengine sembuse huyo Juma. Ah, mbona anaishi kibosi na kazi afanyi?
Atakuwa bado hajisikii raha vile vile kwa sababu anashinda ndani tu, nyinyi ndio mmefanya jambo lenu.
Alijisikia vipi? Yuko na amani zake tu mkwe wangu. Yeye huyo Salama akae hangaike, asaidie tu na mamake kubeba michanga huko Msimbazi, waendelee kujenga hicho kibanda chao ili wapate kumfuga na huyo Juma arudi kwenu. Juma ni wa kwetu, wa mwanangu.
Khadija, ulichomfanyia yule binti, yule binti atakuwa haamini mpaka sasa. Yeye alijua atarogwa, kumbe nyinyi mnaenda kumchukua Juma.
Ah, mimi sasa hivi mirogo sitaki. Yaani mirogo? Ah, hakuna Juma karogwa hapa. Yaani sasa hivi ni ubabe. Juma njoo hapa, napiga ngumi mchomoko au vichwa vya romance viwili, nabeba begani. Naondoka naye. Hakuna kunizuia. Nizuie ni kuanzishie. Ana kuanzishia ugomvi ambao hata hujawahi kuona.
Mama Khadija, kwa nini umeamua kufanya hivi? Yaani kubadilika hivyo temu hii. Sasa kama hivyo sasa mume wa mtu huyo tayari kashapotezwa.
Mume wa mtu gani? Mume wa Khadija, sio mume wake. Hayo ndoa gani hiyo hata hajapewa hata mahari? Anajipendekeza. Asituchoshe. We Salama usituchoshe. Tena usimchoshe mwanangu kwa mzeesha uso wake. Mwanangu ana uso soft tu. Umemfanya mpaka akawa na kifua ambacho hata kieleweki kifua cha nini. Staki. Mwache Juma, mwache na Khadija, waenjoy maisha yao.
Kifua cha koho koho.
Mwanangu kila saa kika sielewi hata kifua cha nini. Kila nikizunguka hospitali hata kieleweki kile kifua. Sio cha mrogo kile. Yaani Masalama sasa hivi kama mchawi mchawi sana huyu mama.
Sio anasema alimezeshwa, mmemezesha ilizi nyinyi kwa ajili yako.
Ah, kamezeshwa ilizi na nani?
Khadija ndiyo mtoto wa mizimu, lakini namna gani sasa hivi nimemweka katika standard. Yeye mwenyewe sasa hivi nampa kitu. Kitu kina ulinzi. Kitu kina ulinzi mtangazaji. Sikwambie mtoto mwenyewe ukiona maruarua usiku, piga kitu, piga kitu. Yaani hakikisha jicho lako liinuki hivi. Afu unalala.
Na kwa vitu ambavyo tayari Mama Khadija huwa unavifanya, huhofii sasa? Huhofii kwamba wanaweza kaja kwa kushtaki hao watu?
Kuja kunishtaki nini, nimemteka au? Hi, mimi naandafia. Oya, siandafii. Huyo Juma sijamteka wala nini. Wakamtafute huko. Mimi naishi maisha yangu na mwanangu. Mwanangu mwenyewe sasa hivi hatoki nje. Yaani yuko ndani utawala. Na Juma mimi siwezi kumteka. Juma mkwe wangu. Yaani muda wote naweza akaja akaendelea akaishi na mwanangu. Kwa hiyo wao wana shida gani kwanza?
Shida ni huyo Juma mwenyewe. Yaani tatizo kubwa ni huyo Juma.
Juma yupo. Asituchoshe. Juma yupo. Ila akienda kushtaki ndo atajuta kabisa. Afu siogopi. Waende kokote. Uwe Salama na mama yake waandamane waje wamtafute hapa. Oya, nitapiga migumi mchomoko. Yaani sio migumi mchomoko, vichwa vya romance vya kutosha, yani mkija hapa. Yaani sasa hivi ndio nimevurugwa. Yaani nimevurugwa ile kindakindaki. Yaani nina roho mbaya. Yaani mkija nang'ata pilipili nka. Afu nasukumizia na mkubwa K. Afu natulia. Tuone kama mtu atanisogelea. Hamna hata mzi yoyote anisogelea. Yaani Mama Salama mwenyewe tu akiona hiyo pilipili tu, nikaona nasemaje? Ile pilipili tu harufu yake ndo kama bomu. Sina mbambamba au nakula mayai. Ni kila mayai. Usicheke mtangazaji.
Mama Khadija, hiyo mpango mbona naona mpango mayai gani kwanza?
Yale mayai ya kuchemsha.
We.
Ni kila mayai. Nakula mayai, nakata k kubwa wao, alafu na pilipili.
Kubwa wao.
Hilo bomu litakayotokea hapo. Yaani Mama Salama mwenyewe anakaa mita 200.
Mimi.
Mia nini? Mia ndogo, mita 200. Anisogelei.
Kama kituo cha kupigia kura.
Hii mita 200. Ushapiga kura unakaa pembeni ndo kama mimi. Kija kwa pilipili ka. Shagonga mayai kama 6. Pilipili afu na mkubwa K. Hilo bomu niambie linakuwaje hapo mtangazaji? Bonge la dude hilo.
Khadija Temu bwana, naona umekuja kiukatili sana, yaani umebadilika kabisa.
Mbaya sana. Na roho mbaya. Yaani sasa hivi nyanya mbichi yenyewe. Sasa hivi nyanya mbichi nimeikataa. Naona hata ile steam. Yaani nyanya mbichi nimeikataa. Sasa hivi nakula pilipili.
Khadija, bahati nzuri au mbaya, una masnichi wengi sana. Huwa unadili nao vipi hao wanafiki wale wanajifanya marafiki alafu wanafiki?
Si ndio maana mimi nawakaacha sasa hivi, yani nikikutana naye nampiga ngumi mchomoko, ngumi dabo dabo. Yaani nilivyomfanyia Mama Salama vile siku ile nilimpiga vichwa. Mchana kwa nimemchukua hii. Si unaona pale kaja kanywea, nimemla vichwa vya romance. Paka yeye mwenyewe basi nimekuelewa na kusikiliza. Ngambia unanisikiliza fresh, haina noma wala nini, tulia, peleka ujumbe. Yaani hapo nimempa advertising ndogo, peleka ujumbe. Asa asifikishe ujumbe afu aone.
Advertise kwa Kiswahili.
Utajua ujui.
Maana hapo ndo ukamwambia sasa tunajua hujui.
Advertise utajua ujui. Yaani Konki Master inaitwa hiyo.
Bara.
Haina mbambamba hiyo. Yaani haina pelepele wala nini wala nundu.
Lakini umenywea umejificha ndani na wewe Juma wako. Hatujui hata Juma alipo.
Achana na kujificha ndani, humu ndani tuna mipango tunapanga, ila nitatoka tu nje. Hii siku kuna kaje ndani.
Hili mansion, hili jumba lako lina vyumba vingapi?
Hivi ni vyumba huku 6 na huku 6 ni 12 hivyo. Alafu napangisha jamani, nataka wapangaji.
Khadija, hebu rudia tena kwanza nituambie kabisa vyumba, chumba kimoja shilingi ngapi?
Chumba kimoja, mimi kwangu bei rahisi. 35,000 tu. Unaishi kibosi.
Chumba kina singboard.
Kina singboard, kina tiles, kina nini inaitwa hii ya juu ile handsome boy ile ya juu.
Si ndio singboard yenyewe au nini?
Ndio hiyo hiyo.
Alafu kina madirisha na nyavu, lakini nyavu zimetoboka, mbwa anapita.
Mbwa anapita wapi babu? Atakapokuja si ndo namtengenezea vizuri? Hi? Mbwa hapiti wala nini, alafu unaishi kibosi. Wao mbwa wenyewe ukipiga mkubwa K, au mbwa wenyewe wanakuogopa, ni kama umeweka ulinzi.
Choo kimejaa, akija mpangaji ndio mtachangiana kuzibua.
Akija mpangaji hiyo hela lazima achange.
Njoo upange kwangu lakini utachanga. Mambo ya michango.
Yaani nakupangia choo. Nyumba yako tukuzibulie sisi.
Wewe namna gani yani wewe mtangazaji wewe mwenyewe pia uchumba kama unakitaka fresh.
Je, kama wanakuja kupanga vijana?
Alafu mimi sasa bwana wapangaji sitaki eti mtu na mke wake sio na mtoto wake. Yaani kama mimi uje kupatia hapa hapa, kwanza anaanza kupanga mwanaume.
We.
Kama mwanamke upo, mimi kwanza sitaki mpangaji mwenye mke. Sababu na matumizi nayo mbalimbali. Mimi afu kwangu mimi napika kilo 3 kilo 4. Yaani keka afu nikipika zile mboga zangu, daga ya mayai. Wapangaji wenyewe wanaelewa.
Unaenda kwa mbali.
Blender kwa mbali. Yaani ile mayai ile kusaga kwenye blender. Masalama mwenyewe anatamani hivyo vitu. Sikwambii. Wewe Juma mwenyewe anakaa huko lakini amani hata hana.
Ese mama Khadija, vitu vyako unavyofanya siku hizi vinaonekana ni vitu vigumu. Tutegemee vipi sasa Juma atarudije? Labda tukitaka arudi tufanyeje?
Juma bwana arudi wapi? Hapa ndo kafika kwa mke wake na anafungisha ndoa kwa mara ya tatu.
We.
So aliachanaga kuna kipindi wakarudiana, wakaachanaga tena. Sasa hivi namfungisha ndoa. Sitaki mbambamba.
Mamake mzazi atakubali wewe ufanye au unataka kuyafanya?
Nini yule mama naye aende zake na ule uso wake kaka kapigwa radi. Asinichoshe. Wewe mimi hata sikuandafii. Wewe baki na wewe mwenye bicho lake kaa container, si tuachie bonnet. Tushagawana mazingira. Wasituchoshe. Mimi na mwanangu msituchoshe. Na kuelekeza wewe mama mkwe wa mwanangu. Usituchoshe.
Lakini yeye hataki mwanae amuoe mwanao.
Anapangeje mapenzi? Usipangie mapenzi, sikiliza nikwambie. Mama Latifa, sikiliza nikwambie. Usipangie mapenzi ya mwanangu. Mimi mwanangu anapopenda ndo hapo hapo ninapopangangania. Kwa usimpangie sehemu ya kupenda. Huyo Juma mwenyewe anampenda sana huyo Khadija. Wewe basi tu unajizungusha zungusha, usiingilie mapenzi yasiyokuhusu.
Sasa vipi, mbona kuna kwa kama kisichana hivi cha miaka 12
Mimi mwenyewe peace. Afu brand.
unavyofanya fanya shingo hivi.
Afu brand.
Brand maana yake nini?
Begen brand. Mimi nasemaga tu hilo neno bwana.
Unajua maana brand?
Mtangazaji bwana. Brand kiburudisho.
Brand new.
Brand new deliver. Brand new deliver.
Ndio nini hiyo maana yake?
Ndo brand deliver.
Okay, tunapoelekea mwishoni, tunataka sisi tuambie masharti makubwa ili Juma aweze kurudi, au tufanyeje sasa ili basi Juma awe huru, hata kama ataendelea kuwa na DJ ila awe huru.
Akubali kuwa amoe Khadija. Aishi naye tena.
Yake waoa mitara.
Bwana ya muoe tena uwe salama, uwe salama kaja kuvuruga tu ndoa ya mwanangu tu. Mimi uwe salama hata nimteketeze. Hata sijui nimfanyeje.
Lakini wao wanakataa kwamba hawajavuruga ndoa kwa kuwa walikuta mwanaume na mwanamke tayari wameshaachana. Yeye anapofika alikuta
Walitengana tu kwa siku mbili tatu, asisababisha kusema wetu wameachana. Wameachana lini? Wanaachana wanarudiana, ila yeye ndo mgombanishi mkubwa. Yaani kile kitoto ona ile macho yake. Yaani yule nikikutana naye, yule naye zamu yake inafuata. Namteka yule.
Salama nako.
Anaingilia sana mapenzi ya mwanangu. Mwanangu ana raha na mwandafia yeye kijitu chenyewe sasa.
Khadija, wewe unaposema hivyo naweza nikakukutanisha na Salama. Unasema wewe nikikamata kwa sababu naye mwenyewe hajafurahi hapo hapo umempiga mama yake, hapo hapo umemteka mume wake. Unafikiri amefurahi?
Sasa mimi nakiogopa kile kimende. Kile kwangu ni mende. Yule mende wa chooni. Ha? Alivyo mbaya kama mchicha chooni. Ha? Shakutana mchicha chooni. Mchicha kwa huo kama mchicha wa Kipemba.
Unakuwaje?
Mama yangu wa Pemba. Sorry.
Okay, na mwanao ameridhika kuoa na Juma.
Mwanangu ana yaani ndio usingizi wake hapa akose. Yaani pale mimi mwenyewe bwana yule vichwa kama boneti. Ni hiyo tu mkwe wangu kwa vile mwanangu anampenda. Ila yule mkwe wangu mimi simkubali wala nini. Mimi kila mwanangu nikimlengesha sehemu kuwa kama mimi risi basi tabia zangu hataki. Juma, Juma.
Siongei sana. Ila Juma atakiona cha moto.
Unamwambiaje Salama pamoja na mama yake mkwe Mama Latifa?
Salama, kaa mbali na mkwe wangu. Achana na Juma. Ukifuatilia Juma utaumia.
Ndivyo tunavyomaliza hivi na Mama Khadija. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.